Sekta ya matibabu imepata msukumo mpya baada ya kundi maarufu la afya kutoka Misri kuzindua kituo kipya kinachotoa huduma za ugonjwa wa moyo, saratani na vilevile upandwaji wa neva, huku ikiwa ni mpango kabambe wa kuwekeza shilingi bilioni 9.75 kujenga katika hospitali kamili hapa nchini Kenya miaka miwili ijayo. Viongozi wa serikali waliohudhuria na vilevile wanadiplomasia waliohudhuria walitaja hatua hii kama daraja muhimu la kuimarisha uhusiano kati ya Misri na Kenya.
We have trained over 70 health professionals in Egypt, as I speak today, in different disciplines. We have a number of them, like about 6 of them, who have been trained on oncology. So it's not only a matter of the Egyptian medical experts who are going to be able to take care of these clinics, but we have our own. Some are here at the Kenyatta Referral Hospital. And so what we have been doing, we have what we call an MOU with the Alexandria University to train most of our physicians who are going for postgraduate. It's something that is ongoing and we continue to.
Mzigo wa kutibu magonjwa yasiyoambukizika kama vile kansa na vilevile kisukari.